Nipo na pacha wa Simba. Mambo mengi sana yametokea katika duru la kimichezo hapa Tanzania, lakini mengi sana ni kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ni mchezo mgumu kweli kweli, maana ni dabi ya Dar es Salaam inaenda kuchezwa pale Zanzibar. Tukumbuke Azam Football Club ametoka kumfunga Yanga katika juma hili hili akimfunga pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kwa goli 3-2, mchezo ambao ulilazimika kwenda mpaka extra time, yani dakika zile za ziada, jumla zikawa dakika 120. Pacha, uko vizuri?
Kwema vipi ndugu yangu?
Mimi niko njema, uko njema?
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana.
Pacha bwana, Young Africans inaenda imejeruhiwa katika mchezo wa NBC Premier League, lakini matumaini yenu nyie Simba ni kwamba Azam Football Club atamfunga Yanga na nyie mjiweke kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hilo unaliona?
Matumaini yetu kwamba ili Simba awe bingwa tunamtegemea Azam aweze kumfunga Yanga. Na so far kama tulivyoona jana Yanga amefungwa na Azam. Hichi kitendo kwangu mimi nakichukulia kwamba kama kunguru kumnyea binadamu. Ni kitendo ambacho huwa kitokei mara kwa mara, ni cha kubahatisha. Ukiangalia hata kwenye takwimu bado hawa Yanga amemfunga mara nyingi Azam. Ndio maana nasema Azam kumfunga Yanga ilikuwa ni bahati tu. Kama kunguru kumnyea binadamu, ana shabaha lakini ilitokea tu. Hebu waambie mashabiki wote wa soka, waambie mashabiki wote wa mpira, Yanga afungwi mara mbili. Hebu angalia kwenye statistic, Yanga anapofungwa kwenye mechi kubwa, mechi inayofuatia huwa anashinda. Na ni ukweli mchungu ambao ukiongea hivi mashabiki wengi wananijia juu. Lakini so far hebu angalia kwenye statistic, takwimu inaongea. Yanga bado anapokutana na huyu Azam, bado Yanga anakuwa anashinda, lakini yani kwamba Yanga hawezi kufungwa mara mbili na Azam. Kabisa kabisa. Unaweza kuona tokea Azam iliyoanzishwa hajawahi kumfunga Yanga mara mbili. Alkadhalika hata sisi Simba nao tutapomfunga Yanga, lakini hatumfungi mara mbili. Ndio maana nasema hawa sasa hivi jamaa wana machungu. Jamaa mechi ya jana nimeona mashabiki wa Yanga management yao wamekasirika, ile jambo limeumiza sana. Yanga amejeruhiwa, na siku zote Yanga anapojeruhiwa anakuwa ni watu wengine kabisa. Yanga anaenda kumwadhibu Azam Zanzibar kabisa.
CRDB tayari wameshaanguka Young Africans mara baada ya kutolewa na Azam, lakini huyo huyo Azam kwenda kukutana naye kwenye NBC kutakuwa kuna ugumu wa kimazingira kukutana na timu moja michezo miwili katika makombe mawili, huku NBC huku CRDB ambayo washatolewa Young Africans.
Kama nilivyokuambia awali, Yanga jana kufungwa ni sawa sawa na kunguru kumnyia binadamu. Hili jambo unaambua Yanga kumfunga Azam isingekuwa story, lakini Azam kumfunga Yanga ndo story. Na ndio maana mjini umeona kila mtu anashangilia. Bado kuna watu ambao wa mpira ambao hatujajua kama ni watu wa mpira, lakini tumewajua kwamba ni watu wa mpira. Of course mashabiki wengi, useme mpaka mashabiki si wa Simba, tumefurahia hili jambo kumuona Yanga amefungwa. Hebu niwaambie mashabiki wote, Yanga amejeruhiwa. Yanga ana hasira na Yanga afungwi mara mbili, anaenda kumziba mdomo Azam. Of course. Yanga anaenda kumziba mdomo wa Azam. Ndio maana nasema matumaini yetu sisi ni kumtegemea Azam amfunge nani? Amfunge Yanga. Na hili jambo ni gumu.
Kwa nini pacha kwako unaona haiwezekani?
Kwa sababu unaweza kuangalia kwanza kwenye statistic Yanga afungwi mara mbili. Of course Yanga safari hii wanakuwa na machungu, na siku zote Yanga anapokuwa na machungu huwa anakula nyama kabisa. Hawa Azam wameenda kujitafutia matatizo.
Sio kwamba Azam wataenda na hali ya kujiamini,
Hapana. Ujue watu wengi wanazungumza kwamba Yanga wanaibeza kama wanavyoweza. Lakini mimi nikwambie tu, ukiwekewa kombe la NBC Premier League, ukiwekewa kombe la CRDB, hebu mbele mashabiki wote, hata hususan hata si mashabiki wa Simba, tutachagua kombe la NBC Premier League. Ndio maana kombe hili lina umuhimu mkubwa na lina thamani kubwa kuliko kombe la CRDB. Mimi nawaelewa kwa aina moja au nyingine hawa jamaa wanaenda kulichukua ile kombe la NBC Premier League, na hakuna njia nyingine yote ya kuwazuia hawa jamaa. Of course Azam wamejitafutia matatizo. Azam wanaenda kuadhibiwa.
lakini Young Africans bado ana michezo mitatu, akimalizana na Azam ana TRA pamoja na JKT Tanzania. Nafasi ya Simba kuwa bingwa wa NBC unaiona kule CRDB ni jambo la kuamua tu, tunaenda kushinda fainali na kuwa bingwa. Vipi huku?
Mechi pekee ambayo mashabiki wote wa Simba hata wenyewe na Yanga wanajua kwamba ni mechi ngumu tafu ni ya Azam Zanzibar. Basi hii ni mechi ambayo Hata sisi mashabiki wa Simba kwa aina moja au nyingine tunaitegemea hii mechi Azam watubebe. Lakini unapozia TRA, TRA ana ubavu wa kumzuia Yanga. Mechi pekee ni ya Azam. Na ndio maana nasema kwenye statistic bado Yanga afungwi mara mbili. Bado Yanga hii mechi atakayoshinda ndio mechi ambayo itakayompatia ubingwa. Ndio maana nasema ukichagua kombe la NBC na la CRDB na NBC, kama mashabiki wengi, hata si mashabiki wa Simba, tutaenda na kombe la NBC. Mashabiki wa Yanga ili kombe la NBC ni kombe lao, kombe wakilichukua itakuwa ni kombe bora zaidi ya CRDB. Yanga msimu huu hawajafeli kwa sababu wamechukua kombe la, wanachukua kombe gani? La NBC, na ili kombe bora tofauti na CRDB kwangu mimi.
Wewe umewapa nafasi Yanga kuchukua.
Kabisa kabisa, kwa sababu unavyoona kama Azamu wao kwa kumfunga Yanga ile kiukweli awe ana kilichotokea jana Azamu ni kama kunguru kumnyia nani? Kumnyia binadamu.
Pacha, inasemekana mtaicheza mechi ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans pale Zanzibar ili mjiweke kwenye nafasi nzuri. Ni kweli mnataka kuicheza mechi ya watu?
Mashabiki wote wa Simba ndio matamanio yetu hayo. Tunatamani kwamba hii mechi ya Azam tukeshe, tuombe, tusali. Tunatamani hata hii mechi ambayo ile ya jana ndio ingekuwa mechi ya ligi, Yanga amedondosha alama.
Yaani mnatamani ya jana ingekuwa ndio ya ligi.
Of course. Na ndio maana mashabiki wengi hatujafurahia mechi ya jana. Tumetamani mechi ya ligi Yanga adondoshe, lakini sasa tunapomzungumzia Yanga tayari amepoteza mechi ambayo haina umuhimu wote. Kama mechi ya CRDB haina umuhimu wote. Mechi yenye umuhimu ni ya NBC Premier League. Na ndio maana tunaomba ile mechi ya jana ndio ingekuwa ya NBC ile, yani of course ndio hivyo.
Vice versa.
Okay, na ndio maana nasema akitokea shabiki wote wa Simba atakayeamini kutoka ndani ya nafsi yake kwamba ya Azam anaweza kumfunga tena Yanga pale Zanzibar, mimi niko tayari kumpa 200,000.
Upo tayari?
Kumpa 200,000. Of course.
Wewe uamini hilo?
Ndio maana nasema Yanga bado timu ipo. Na mimi nitashangaa kuona wakati huu Yanga wanaonyeshana vidole. Nimeona kuna baadhi ya mashabiki wachache wanamlaumu huyu Ibrahim Bacca. Huyo shabiki atakuwa jui boli. Kwenye mchezo wa mpira miguu, of course kuna muda fulani mambo kama yanatokea. Yanga kumfunga Azamu, sio kwamba Azamu wana timu bora ya hivyo. Unaweza kuona Azamu wenyewe magoli yenyewe walifunga ni ya vichwa. Magoli ya papatu papatu. Brother, bado Yanga anaenda kumwadhibu huyu Azam. Wana Yanga wasife moyo, timu wanayo. Kombe la NBC na kombe ya CRDB, lipi kombe bora?
Sio kwamba Azam amedhihirisha ubora wake pale CCM Kirumba jana.
Azam kama kweli kidume watakutana wapi? Wanasema Zanzibar, wanaita uwanja Guantanamo, eh? Watakutana Guantanamo. Tutajua nani bora. Na ndio maana nawaambia nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote wa Simba, tusiongee sana, tusiwabeze sana. Hawa jamaa wana machungu, anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Hawa watatuziba midomo mashabiki wote. Of course, unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Jumatano sio mbali.
Kesho kutwa hii.
Kesho kutwa tu hapa. Maji na mafuta atajitenga. Hawa Yanga wataenda kunyanyua ubingwa, wataenda kupata ubingwa. Of course, kabisa. Haya maneno ndugu yangu, hebu clip ikati alafu baadaye wape wana michezo. Yanga unapoeletea dharau huwa ikuachi salama, inakuadhibu.
Lakini Azam alikuwa bora sana mbele ya Young Africans katika mchezo uliokwisha wa CRDB.
Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, unapomtaja kocha Ibenge ni kocha bora, aliisoma vizuri safu ya ushambuliaji ya Yanga, akaiangalia hatari ya Yanga iko wapi, akaenda kuifanyia kazi, akaweza kuwadhibiti vizuri wakina Okelo na Pacome. Ushindi wa jana ukiniuliza mimi nitaupeleka kwa Ibenge, ni kocha bora kabisa. Lakini sasa hapa kwenye ukweli, siku zote ukweli huwa mchungu. Unapoizungumzia Yanga ifungwi mara mbili. Yanga ina, ukiangalia hata kwenye statistic, Azam na Yanga sawa sawa na mwanaume na mvulana kabisa. Unaambiwa Azam na Yanga sawa sawa na mwanaume na mvulana. Huyu Yanga anaenda kumziba mdomo Azam. Jumatano sio mbali. Na ndio maana siku zote mimi nawaheshimu wa Yanga najiwahi mapema. Yanga afungwi mara mbili. Hebu ambie mashabiki wote wa soka.
Lakini pacha walicheza wakiwa pungufu, ila bado wakaweza kupata matokeo mazuri ambayo yamewafanya kwenda fainali. Pengine hata mechi inayokuja hii ya NBC tutarajie makubwa na maajabu pale kwenye uwanja wa Guantanamo Bay kama wanavyopaita New Amaan Complex Zanzibar.
Na ndio maana mimi kama nilivyokuambia awali, mimi nilitamani hii mechi ya jana hiyo ndio mechi ya ligi. Of course ya Yanga dondoshe alama, iwe ni favor hata kwa Simba pia. Lakini sasa mechi ya jana ni mechi ya CRDB. Hii mechi sie kwetu sio muhimu. Kwanza sisi Azam si hatukumhitaji.
Mtaki Azam.
Mechi ya jana Azam kajiingiza, tuna shobo zake, sisi tulikuwa tunamtaka Yanga. Na ndio maana nasema mechi ya jana sisi Yanga Azam kushinda, mashabiki wa Simba wameona hatujafurahi. Hatujamtaka huyu Azam, Azam kaingia, sisi tulimtaka Yanga. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali, mafanikio ya jana ama ushindi wa jana huwezi kuacha kumtaja Ibenge. Ibenge alisoma vizuri safu ya ushambuliaji ya Yanga, akaenda kuifanyia kazi. Lakini sasa hapa unapoizungumzia Yanga brother, nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wameumizwa sana.
Wamecheza wakiwa pungufu, lakini Azam
Of course wamecheza akiwa pungufu, ndio maana nakwambia mimi nampongeza Ibenge. Ibenge kafanya kitu. Lakini sasa unaambiwa kuteleza si kuanguka. Na kunguru kumnyia binadamu sio kwamba ana shabaha, imetokea tu. Mwenye kisu kikali atakula nyama. Of course Jumatano sio mbali. Nimeona mashabiki wenzangu wanatamba, wanaongea wanavyotaka. Hebu tuheshimu wa Yanga. Brother, mimi ukiniambia ubingwa upi ambao naweza nikaufurahia wa NBC Premier League, ubingwa wa CRDB, mimi binafsi siungi mkono.
nafasi ya Simba uioni huko.
Kwenye NBC mimi tukipata NBC Premier League, mimi ndo nitaamsha shangwe. Lakini kwenye CRDB, of course CRDB mimi ukiniuliza mimi nitakwambia ni kikombe kidogo. Na huu ndio ukweli. Lakini si NBC Premier League. Kwanza unatupeleka kwenye kucheza mashindano ya CAF Champions League. Of course ni heshima. Lakini kwenye CRDB hichi kikombe.
Hata CRDB nao pia una nafasi hiyo ya kupeleka huko kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini mimi ukiniuliza mimi, sio mimi tu, mashabiki wenzangu wengi wa Simba tunatamani NBC Premier League. Of course tumeletewa gari, ina maana ile kombe la NBC tutalipandisha juu ya gari. Lakini ukipandisha kikombe cha CRDB, brother, mimi binafsi siungi mkono.
Lakini nafasi unaiona ya Simba kuchukua hata NBC pia.
Hebu kwenye kweli tuzungumze kweli, matumaini yetu pekee yamebakia kwa Azam. Ndio maana kama nilivyokuambia awali, Azam kama ange ngopo mechi ya ligi, mimi ningewasupport Azam. Ningeungana na Azam, lakini kutokana na mechi ya CRDB, alafu Azam mwenyewe hatukumuhitaji, mimi naona Yanga anaenda kuamka kwenye NBC Premier League.
Shukrani sana Pacha.
Asante.